Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda, qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 $. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, matumaini yetu uko salama kabisa. Uko nami hapa Almasi Desire nikiendelea kukuletea habari mbichi kabisa. Na leo tutazungumzia siasa ya nchi yetu ya Kongo na maendeleo ya nchi ya Kongo. Ndivyo tulivyoweza kualika chama cha Union Sacrée kikiwemo ndani ya chama cha siasa FIDEC chake Mama Fifi Masuka Saini ambaye ni governor wa Lualaba Kolwezi. Karibu ndugu.
Nashukuru sana. Mimi siko mwanamemba wa FIDEC, lakini niko kati ya chama cha Union Sacrée na humo ndani nilikuwa kandidati mwanabunge wa province, hata kama nilichana bwana journalist.
Asante sana.
Naitwa jina la mtu la Obedi Samadari Mwamiwembasi.
Ndio.
Watu wengi wananizoea sana hapa kwenye Kibenge TV.
Asante sana. Na ningeomba ndugu hapo aweze kujitambulisha tuweze kufahamu.
Bwana journaliste, Comme ushaisikia hapa bana isema, mimi niko mwanamemba wa FIDEC na mimi ni Maître Espoir Kategere comme mwanamemba wa FIDEC na niko chargé na communication ya FIDEC.
Asante. Okay. Asante sana. Mpatie dada hapa tuweze kufahamu.
Asante mtangazaji, mimi ni Mwamfua Muhamba Kevin. Niko mambo wa FIDEC kama vile umeshatoka kusema na gisi tuko we, naona kama image inafanana FIDEC.
Asante sana.
Asante bwana mtangazaji, na mimi ni president federal wa FIDEC hapa Uvira.
Ndio.
Na tunafurahi sana kuwa leo hapa kwenye radio yetu wala television yetu ya Kibenga TV.
Asante.
Ninadhani kwamba haya mada ya leo ni mada ya changamoto. Asante sana.
Karibu sana. Dada tukufahamu.
Asante bwana mtangazaji. Mimi unaniona hapa niko mwanamemba wa chama cha FIDEC. Jina yangu Richesse Kilimo.
Asante sana. Kama nilivyotoka kuzungumza kuwa leo tutaongelea siasa ya nchi na maendeleo ya nchi. Na nilikuwa na pointi tano ama maswali matano ambayo ningetaka tuweze kuzungumzia leo. Swali langu la kwanza ni hivi. Ninyi kama vile malide wa Union Sacrée na FIDEC, mnaweza mkatuambia vipi utofauti kati ya siasa ya Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange na siasa ya rais aliyoko madarakani Felix Tshisekedi Tshilombo?
Bwana journaliste, natumaini kwamba mtu akipita na vyake vinapita.
Ndio.
Awe kama aliweza au alishindwa, vyake vinapita.
Ndio.
Maana tukirudia tuangalie utawala wa Joseph Kabila Kabange, amefanya nini, amefanya nini, na waza hawezi kurudia hata kuwa hata chef d'avenue. Lakini kwa sababu aliongoza hii nchi, akaréunir hii nchi ambayo ilikuwa ndani, ilikuwa déchirée à quatre parties sur le plan stratégique, politique et politico-militaire, ye akairéunir kuwa moja na iko père de démocratie. Là, vraiment, on peut voir les bienfaits de Joseph Kabila Kabange à réunifier pays na iko père de démocratie. Mais sur le plan politique et militaire, aliweza kutusahau sie bazalendo ba Mai Mai na Biloze Bishambuke. À cela, gouvernement ya Tshisekedi ndio tuliona kama inaweza kureconnaître les défenses de notre vaillant combattant, le Mai Mai et le Biloze Bishambuke. Mais bengine utawala wa administration, l'administration est mère de l'administration. Alors hatuwezi comparer administration ya Tshisekedi na administration ya ya Joseph Kabila.
Joseph
L'administration est mère de l'administration. Hakuna administration kubwa na administration ya kidogo.
Kidogo.
Yote ni administration, aliadministrer nchi na mwenzake leo iko na administrer nchi. Mena Le changement de développement pour l'enfer social, avoir l'enfer social mubaba peuple baki. Koma Joseph Kabila Kabange aliweza kuleta wananchi waishi vizuri.
Ndio.
Eske kulikuwa modernité, kulikuwa maendeleo, kulikuwa makazi, kulikuwa nini? Eske Tshisekedi kuko makazi, kuko nini? Voilà, la tunaweza kubadilishana.
Ndio.
Lakini utawala ni ule umoja. Joseph Kabila alikuwa rais na Tshisekedi naye ni rais. Mambo tu changamoto za kisiasa ndio zinaweza kuwa tofauti, wana journalist.
Na kwa maoni yako ama kwa maoni ya wengine, ni siasa gani ambayo iko bora kulingana na gisi ambavyo umeona wewe?
Siasa, bwana journaliste wa Kibenge TV, siasa ni bora ikiwa wananchi wanaishi vizuri, kuliko makazi, wasomi wanatumika, taux de change iko chini.
Ndio. Ndio.
Pale tutaweza kusema kama siasa iko nzuri au uongozi uko uzuri, lakini kama raia wako wanalia kwa sababu ya hiki kiinchi, matatizo iko na rais mwenyewe mwenye iko leo alisemaka pays ekufa kala. Sasa journalist, unataka niseme nini? Niseme nini wakati mwenye nchi mwenyewe alisema pays ekufa kala, justice yango mpe ekufa kala? Sasa mie kama mwanasiasa mdogo ambaye ninaishi Grand Kivu ninaweza kusema nini? Ni kusema il faut que tumupatie nguvu Tshisekedi.
Ndio.
Anaonekana kama ni rais anaweza kutumika ikiwa wakongomani watakubali kutumika na yeye, ikiwa wakongomani, sababu wanaoharibu si marais, lakini hao mawaziri ambao wanaoweka, hao magavana ambao wanaowekwa njo wanaharibu nchi, lakini rais yeye anajibu kwa wazifa wa urais, wana journalist.
Hayo ni maoni yako ndugu.
Ndiyo.
Ningetaka niweze kujua utofauti ambao unauona kati ya siasa hizo mbili na ungezungumza vipi hapa?
Oui, kama gisi mwanamemba wa Union Sacrée anatoka kusema, inaonesha kweli kama kuna mabadiliko kidogo kati ya president mwenye alikuwa na president mwenye iko kusasa.
Asante. Na mwenye Ndio.
President mwenye alikuwa tuliona mambo aliyoyafanya, na president mwenye iko tuko tunaona mambo yenye anaendelea kuyafanya.
Ndio.
Surtout hii mambo yenye wanasema juu ya wazalendo. Zamani wazalendo tulikuwa tuwajui na tulikuwa tunajiuliza siku gani nchi itakombolewa, ila rais mwenye aliingia alikuwa na mawazo ya kujua kama kuna watu wanaitwa wazalendo.
Ndio.
Na wale wazalendo wakishakuja kwenye mwingine kuja saidiana na wajeshi wa kikongomani inaweza kuendelesha amani katika mji wa Grand Kivu.
Yes.
Ndipo ule rais ye Felix Tshisekedi Antoine akajikaza kwa kusema alete wazalendo wasaidiane na FARDC.
Ndio. Ndio.
Na kuleo tuko tunaendelea kuona mabadiliko siku baada ya siku. Huko unasikia leo wazalendo walipigana wakaeseye kuganye mwingine fulani ambavyo vitu hatukuwa tunajua kuepoke ya rais aliyepita Joseph Kabila Kabange. Zaidi ya hiyo ingine mabadiliko ni kungambo ya wamama. Mu gouvernement congolais kwa wakati iliyopita kukuwa na mama katika ukuu wa nchi kama premier ministre ilikuwa iko nguvu sana. Ila kuleo tunaona Rais Tshisekedi aligombanisha ile na kupatia wamama nafasi kubwa, kwa sababu aliona wamama wakishakamata wasema leo tupiganishe nchi yetu, nchi inaweza kuendelea. Na tukaona akajikaza kufanza, leo tuko na première dame ni premier ministre ni mwanamke, na muma gouvernement muma ministère fulani fulani alienda na tiatia wanamke, kwa sababu yeye aliwaza akasema mwanamke ana nafasi kuu ndani ya nchi, na mwanamke akipewa ile nafasi anaweza kuifanza hii nchi itoke mahali ambapo ilikuwa na kwenda mahali pengine. Ndipo hapo tunaona ile mabadiliko kidogo kidogo ilikuwa entre Union Sacrée, entre mandat ya rais aliyepita na mandat wa rais wa sasa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Asante sana. Najua kwa swali hili maoni itakuwa mingi sana na najua watazamaji wanaendelea kututazama na wanafuatilia hili. Wataweka comment zao pale ili nao watoe maoni yao. Bon, tuvuke kwa swali la pili. Swali langu la pili ni kwamba mandat iliyopita wananchi wanaendelea kusema kuwa eti Rais Felix Antoine Tshisekedi alikuwa kibanwa sana na hii coalition ya FCC CACH, ila hii mandat iko huru.
Sasa ninyi mnaonaje mabadiliko, je, itakuwa? Na bado wananchi wanaendelea kulalama, kuna vita, kuna insecurity na vile nini. Unaonaje pale?
Bwana journaliste, Natumaini ya kwamba bado wakati ulikuwa mdogo ulinyonya maziwa ya mama.
Ndio. Ndio, sasa.
Eh?
Ndio.
Na sababu unakomaa unaanza kukula vitu vikubwa, unaanza kuuliza mambo ya nchi ili upate kujua, na unaanza kutangazia watu habari ya nchi. Acha nikuambie kwamba katika malengo ya uchaguzi na uongozi wa chama hakuna nafasi washaka changia utawala, bwana journalist. Ukiingia South Africa, ANC ya South Africa ya Mandela inaingia kwenye maélections na inabuka ushindi. Ukiingia Burundi, CNDD-FDD inaingia kwa maélections na inabuka ushindi. Ukiingia RPF Inkotanyi ya Jean Paul Kagame inaingia kwa maélections na buka ushindi. Ukiingia kwa Démocrates Ulaya wanaingia kwa maélections wanabuka ushindi. Sasa kwa nini Kongo tuwe tunafanya alliance majorité présidentielle? Na ile ma alliance majorité présidentielle njo ilibloquer nchi. Nchi haikutembea. Hizi tunakia kuingia inakuwa Front commun pour le Congo. Ile Front commun pour le Congo haikutubeba fasi. Tunatoka pale inakuwa FCC CACH. Ndio naulizia pale.
Ndio.
Bwana journaliste, hii ma FCC CACH, ile mandat haikuwa mandat ya Tshisekedi. Ce n'était pas mandat de Tshisekedi. Il faut que tuorganiser ingine mandat. Hii mandat ndio inakuwa ya Tshisekedi sasa. Na ingine mandat tutamchagula ndio itakuwa ya pili. Ile mandat ya FCC CACH ilikuwa mandat ya nani, ya kudéboulonner système ya Kabila bwana, ya FCC ambao walikuwa wanafunga nchi. Nchi haikuwa natembea. Ni kwa sababu gani? Leo tuko na mabadiliko. Uliona kuko kulikuwa gouverneur mwanamke?
Hakuwepo.
Leo Fifi Masuka ni gouverneur wa Lualaba. Wende angalia Lualaba bwana. Naweza kusema FIDEC, merci beaucoup. Mliona ma vision kuingia mu FIDEC. Mais moi, je ne suis pas membre de FIDEC. Moi, je suis membre de l'Union Sacrée. Je suis des membres de Bitakwira. Comme j'ai été candidat, moi, Arsène, moi, je suis membre de Bitakwira. Je mourrai membre de Bitakwira. Mais je vous souhaite beaucoup parce que Tshisekedi alifanya innovation de changement. Aliona kama mama il faut batumike kwanza, hii ma province yote baipatie ba mama. Hii ma province yote bangipatia mwanamke njoo ba gouverneur. Sawa, hiki province yetu kia Bukavu kinaoza, bangikipatia banamuke. Sasa ba gouverneur wote wanakiaka ni bamwizi, wako na njala ya mkichwa, bwana journaliste. Mais tuko na matumaini kwamba kama première dame, premier ministre ambaye waliweka ni mwanamke atachanger.
Ndio.
Kuko changement kubwa, wana journaliste. Ukiona nchi wanaanza kusonger kwa mwanamke, c'est que kuko vitu wanaona kama kuko vitu vitabadilika. Ukiona mwanamke ukimpatia kitu agérer, ukimpatia mwanamke franga achunge. Ndio maana unaona président wa FIDEC alikuwa na mama karibu yake, onjo na akigonga hivi ni mwanamke, akigonga ni mwanamke. Na mama bako banarembua sana. Mimi naona mama ni kurembua sana.
Asante sana. Asante sana ndugu.
Nashukuru sana.
Sasa nilikuwa nahitaji nisikie maoni ya ndugu hapa. Maana mnasema kuwa eti gouvernement iliyopita au mandat iliyopita haikukuwa yake. Sasa hii ndio iko yake. Sasa mbona watu wanaendelea kulalama na déjà kwa gouvernement yake na mandat ni yake peke yake anaijua comme président? Wewe una maoni gani?
Bwana journaliste, nikizani jibu langu ni kuambia kwamba nyumba ambao mtu alikuwa shajenga na wakati tena unaibomola pour que tena uianze upya, inakuwaka na tatizo kubwa sana. Ni kama hivi gisi président wetu Felix Tshilombo alikutana nchi iko ndani ya matatizo sana, na ukitafakari vizuri, wakati Tshilombo aliingia kwenye madaraka kulikuwa napitikana maviolence ya mingi sana kwa mama. Ndipo wakati ulikuwa unaona tu mama Mukwege anapeleka ma prix Nobel, lakini alipiganisha sana ile manyanga kaimaliza, na alimaliza kwa sababu alifikiri mbali na aliona mbali. Wakati mzalendo wa kukamilika Bitakwira alizogea pembeni yake, akamuonesha bila wazalendo nchi inaenda Zamani tulikuwa naona wazalendo wakishaingia mubarabara wanawafunga kwa mabirode, wanawapeleka kumanere.
inaanguka.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wazalendo ndio wa vrai patriote wa nchi.
Na wakishajiimpliquer inchi itakuwa na changement. Lakini leo wazalendo via présence yabo, na wakati rais alisikia malalamiko ya Bitakwira masikio, kwa kweli sécurité hata Uvira tuko naiona inakuwa vizuri. Sasa nikutaka kukuambia kwamba hii mandat ambayo iko mpaka leo hatuyakuwa na gouvernement ni kwa sababu rais iko na tafakari kila siku, niangalie ile mbegu zote za kuoza nizitoe kwanza pour que nitie mbegu za mzuri zitasaidia nchi. Na ndio kwa maana unaona mwanamke leo anakuwa kungazi ya kwanza ya nchi, na vile gisi ndugu anatuambia hapa hivi wa Union Sacrée, kweli ingilikuwa hata vizuri province zote wazipatie wanamke, kwa sababu wanamke ni watu ambao hautamdanganya, hata hautamcorrompre, ye msimamo ni ule ule. Sasa wakati kipindi yenye rais anatafakari kwa ajili ya kuangalia que mwanamke akwe pale, aliangalia mbali, aliona que Kongo pour que nyoroke ni lazima mwanamke ashimamie pale. Sasa leo tusikuwe na ile kudanganywa na maadui zetu kuanza kutuambia eti inchi iko mubaya, gouvernement hakuna. Gouvernement itakuwa na itakuwa gouvernement ya kukomboa Kongo. Wasikudanganye bwana mtangazaji, gouvernement itatoka, lakini utaona ni gouvernement ambao wale wabandits wote hautawaona mwi gouvernement kwa sababu mwanamke iko pale yule.
Na kwa nini sasa mpaka sasa gouvernement haijapangwa? Miezi 4 déjà hivi. Alors que kuko mapays zingine kama vile Senegal hawakukawia na kupanga gouvernement. Nini iko pale katika?
Hauwezi kacomparer salon ya mtu na chambre yenye iko na nyumba ambayo iko na chambre tatu. Kongo ni continent, bwana mtangazaji. Usicompare Kongo na Senegal. Kama gouvernement yapangwa ni kwa sababu sisi ndani ya Kongo, surtout ku Est, vita iko mingi sana, na ile vita njo ilituma rais akuwe na muda wa kutafakari wanani ambao nitaweka pale, wale ambao hawana ile esprit ya kukuwa ba infiltrés. Nikizani kila siku uko naona gisi mpaka leo wanaleta ile loi kusema que kila mwenye anatrahir nchi wamtundike, sio kwa bure. Sasa tukishasema que tuanze condamner gisi rais acha gouvernement, maanake tuko napenda tena adui tena tumweke tena ndani ya nchi. Inatupasa tuache rais afanye kazi yake. Senegal hauwezi kaicomparer na Congo. Senegal ni nchi idogo ndani ya Congo. Sasa sisi ni continent, lakini kupitia gisi mwanamke iko pale vile, nadhani gouvernement itatoka tu hapa patu kesho.
Yaani selon gisi wewe unaona ni kwa sababu ya vita ndio maana hawajapanga gouvernement?
No. Bwana journaliste.
Ndio.
Wewe na wewe unafanya accès. Mimi nafikiria ndugu amekujibu vizuri. Congo ni grand continent. Senegal ni kainchi kanaweza ingia Mkongo hata tours 20. Sasa gouvernement yenyewe haingepangwa wa Assemblée nationale haiyawekwa. Balikuwa makampeni kupata président wa assemblée. Wale wa sénateur, wale banabunge, ba parlementaire.
Ndio.
Njo batapokea gouvernement. Ule premier ministre atalapa mbele ya wanani? Atalapa mbele ya Assemblée nationale. Alors mimi natumaini kaa chonjo, gouvernement hapa mbele iko natoka. Kaa chonjo na raia ikae chonjo, raia, gouvernement iko natoka. Ni gouvernement nzuri sana, wanawake kipawa mbele. Sasa na mwanamke ukifanya fuya na mwanamke, hata kama uko na bibi yako, ukimchezea nyumbani haumgusi, na shuka hautajifunika.
Ndio.
Sasa mwanamke ye kwake anatumika, ananyorosha vitu. Natumaini huyu mama premier ministre atatumika vitu. Chunga gouvernement inatoka. Na itatoka gouvernement imechua. Kwa sababu gouvernement ya Kabila ilikuwa 45, 60 ministres. 45 ministres. Lakini ya Tshisekedi ni 26 ministres. Juu ya nini? Ile wizi wote butoke, kama gisi ndugu ameweza kusema bwana fédéral wa FIDEC.
Wa FIDEC.
Natumaini ile question ingeweza kukushibisha bwana journaliste na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
Natumaini kuwa wameelewa vile vile.
Ndio, labda wamama wanakuwa na neno ya kuongezea.
Asante.
Merci beaucoup kwa neno, lakini ningesema bwana journaliste, une fois mtu anajibia unapashwa angalia ce qui est nécessaire ku revenir ku question. Ukisema juu ya nini mpaka hivi gouvernement haijapangwa, naweza kuambia, unaweza uliza kama hauko mkongomani, na papa ameshasema kupanga gouvernement ni hapa kesho. Kuna kwa mambo ingine ambayo inahitaji kwenda polepole. Unaweza uliza na ningerudi tena kusema kama uliuliza kama pourquoi Felix iko lakini hatuishi vizuri, vita, wananchi hawaishi vizuri. Haiko Kongo tu njo nchi yenye kuna vita. Najua na kitu kikishakuwa kizuri sana kinakuwa kinatamanika na watu wengine. Kongo ni nchi yenye iko na watu ambao wanaifata. Unaona mtu fulani mwenye anatumwa kuagacer Kongo, lakini haiko yeye njo iko à la base ya ile agasi. Na ile inapasha tupatia kuwa wavumilivu. Unasikia bwana? Unakuwa mvumilivu, uchunge tuone nini njo yenye itafanyika. Tukisema tucomparer mandat za Joseph Kabila sagisi tulianzia na Jose na Tshilombo Felix, vraiment kwangu mie, kwa mtazamo wangu wala mwonekano wangu, naona kama kuna kwa tofauti. Kuko tofauti paske kuko vitu ambavyo tunaweza tuko tunasema binaendeka tofauti na gisi miaka 18 iliyopita kwa mtawala ambaye alitawala. Njo tuseme kama uchunge na sisi wote tunachunga, tunajua kama bitu vitakuwa bien na polémique hazikosaki. Hakuna gouvernement yenye bashakaambia mtu kama we uko parfait. Hapana, kila mtawala anakuwaka na mapoint fort na mapoint faible. Sagisi batu wanaona huyu anafaa mbaya, huyu anafaa mbaya. Sagisi we pale hauwezi kuwa na kila mtu mwenye atakupenda. Na benye biko wana critiquer mandat za Felix Antoine, najua kama biko convaincu ile tu ni seme ni nini, inaweza kuwa ni kusema tu kama mtu hawezi kosa ba opposant. Una opposé bien sûr, lakini benye konafanya biko binaonekana. Selon mi naona kama ça va aller kwenye Kongo inatoka na kwenye iko naenda njo pazuri zaidi kuzidia kwenye ilikuwa zamani.
Asante sana mama membre wa FIDEC kwa maoni yako ambayo umeitosha kuhusiana na insécurité iliyoko huku mashariki mwa Kongo na kuhusiana vile vile na vita ambavyo vinaendelea kupigana huku mashariki mwa Kongo. Ninyi kama vile maleader ambao ninao hapa muda wote huu, ili vita hivi viweze kuisha kabisa ama insécurité hii iweze kukoma, ni kupitia njia ya diplomasia, aidha mlikuwa mna maoni gani ili serikali iweze kukamata hatua kuhusiana na vita hivi na insécurité hii?
Asante sana bwana journaliste kwa hiyo swali ya insécurité ya Sud Kivu na Nord Kivu.
Ndio.
Natumaini ya kwamba kipengele cha 63 katika katiba yetu ya nchi ambayo inasema wakati tuko agressé raia inapaswa kujikomboa, na hapo ndio kwenye tuko tunaenda. Hakuna tumekusha garant de la nation amekusha kuleta nchi mbalimbali kama East Africa Community.
Ndio.
Ameleta SADC, haikufauli. MONUSCO yenyewe ishafanya miaka 24 humu nchi yetu, haikufaulu. Wenyewe wanasema oh, M23 ezobeta mabe. Bwana journaliste, M23 ni wanani? M23 ni Wanyarwanda toka Rwanda. Mojawapo wameingia kwenye nchi yetu kimabavu 1996, njo walianzisha RCD, njo wakaleta FRF, njo wakaleta CNDP, na leo wameleta M23. Hiyo ni siasa ya kuingiza wakiingia kwenye nchi kimabavu, wajipande kama gisi wamejipanda Burundi, wajipande kama gisi wamejipanda Uganda, na ili waconquérir Afrique centrale mzima. Hiyo njo problème ya insécurité ya nchi ya Kongo, kwa sababu waendelee kubaanisha wazungu kwa kupora mali ya nchi ya Kongo. Mena kama gisi unasema kuleta amani ndani ya nchi ya Kongo ni sisi wakongomani kujitoa wenyewe. Kama gisi umemwona kinara Justin Bitakwira, mzalendo mkubwa wa baba na mama, ambaye amejitoa, kama vile Samadare Mwami Wembasi ameweza kujitoa, kama vile na Luvumbu Kibambala ameweza kujitoa. Na leo sasa garant de la nation, tunamshukuru sana Felix Tshisekedi, amekamata sasa mawazo ambayo tulikuwa nayo, ambayo tumemwambia kwa Kinshasa Justin Bitakwira, na amepeleka wazalendo. Sasa vita vya nchi ya Kongo vinakwenda kukoma, bwana journaliste. Hii vita kusema viiche huku kwetu ni kusema sisi wenyewe watoto wa Uvira, watoto wa Sud Kivu, watoto wa Nord Kivu tusimame kama gisi tunamuona General Guido amejitoa, General Makanaki, General Yakutumba, Général Kamama, Général Mamadou, Général Kashumba, Général nani, Général Mutetezi, Général Ngoma Nzito, Général Hassan Mbakani, bale bote ba Maimai, Général Katare, ambaye amekamata force ya Général Mshombe, wale wote ambao wanapaswa kujiweka pamoja na kusema quand c'est trop c'est mauvais, il faut mettre fin kwa hii ma insécurité, il faut tuende kukomboa nchi yetu. Hiyo ndio itamaliza vita, bwana journaliste, na vita vitakwenda kuisha. Asante sana.
Ndio, tumsikilize ndugu naye hapa maoni yake kulingana na insécurité ambayo iliyoko huku mashariki mwa Kongo, hususani Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini. Una maoni gani kuhusiana kufatana na insécurité hii ama vita hivi vinavyopiganwa kila siku?
Bwana journaliste, Ndaendelea kuisema, sio ndio ya mara kwanza tunaiongea question ya insécurité mu niveau ya nchi yetu ya Kongo.
Ndio. Ndio.
Insécurité ni kitu moja kinye kinasumbua nchi sana. Bila amani hakuna nchi. Na rais wetu Antoine Tshisekedi iko naendelea kugombanisha kuhusu hii question ya insécurité, na ndio maana uliona aliamua kuleta ile mawazo ya wazalendo. Na kitu ambacho ndaongeza kuhusu insécurité ni kuonesha wananchi kama haiko gouvernement yo peke ndio unapaswa jien charge na sécurité, na sisi wananchi, sisi wakongomani kamili kama wazalendo, tunapaswa jiunga na gouvernement juu ya kutafuta ile amani. Ukishangalia katika nchi ya Kongo kuna watu ambao wako kati gouvernement na wako nakuwa désigné mwile ile situation ya insécurité mu niveau ya est ya République. Ningependa kuonesha wananchi wayo ya kwamba kama piko watu ambao wanajua kama huyu mtu ni mtu mwenye iko najiunga na M23, ni rahisi waende wamdénoncer ku gouvernement, ule mtu akamatike na kuhukumiwa na sheria ya nchi ya Kongo. Na ingine ni kuonesha wananchi ya kwamba tuungane mkono, ndio kitu wanasema union fait la force. Mimi nikuwe polisi wako na mimi nikuwe polisi wa mwingine, tuungane tuangalie kisu tutadénoncer wale watu wenye wako wanapenda insécurité isiishe ndani ya nchi ya Kongo. Ndo kitu kenye naweza kuonesha kuhusu insécurité. Tujikaze, tuungane, tusaidie gouvernement, tusaidie wa soda, donc askari jeshi wa Kongo, tupiganishe hii question ya insécurité. Question ya sécurité haiko yenye nahusu gouvernement yo peke, haiko yenye nahusu wasoda we peke, ni yenye nahusu sisi wote Wakongomani. Tuipiganishe, tuimalize. Ndipo hapo nilitaka kuongea kidogo kuhusu sécurité.
Na nitamalizia kidogo na ndugu hapa. Asante. Dada, ningekuuliza kidogo, maana Amerika inaingilia katikati kati ya vita vya M23 na FARDC na inataka vile vile vita viweze kuisha, na kuko accession mbili pale entre kuongea ama kupigana. Sasa wewe kama vile mwananchi, wewe kama vile leader na unaipenda nchi yako, ungeweza kuomba serikali ifate njia gani kati ya hizo mbili?
Oh, asante kwa swali. Najua watazamaji wa Kibenge TV wanakuwa wengi sana ambao wanafata hii mada, watafata hii mada kwa mida ambayo tunakaa hapa. Najua c'est pas pour rien, tuko tunaongea les choses nécessaires juu ya nchi yetu. Unasema wala kuongea wala kupigana. Najua nchi iliishi kwa négociation siku nyingi sana, na tulikuwa tunadanganyika. Selon mie akili yangu, najua ningali na umri, peut-être naweza sema vitu watasema non non, kwa hiyo wakati alikuwa hayakuwa na akili ya kujua zaidi gisi nchi ilikuwa inaendelea, lakini historia inakuwa iko pale pale. Kongo iliishi zaidi kwa négociation na hakuna solution yenye ilikuwa apportée zaidi juu ya amani na usalama ya wananchi. Na ningesema kama hii négociation njo iliendelea kuharibisha vitu zaidi Mkongo, na wakongomani wakiendelea leo négociation kesho, najua hatutaendaga fasi. Nikumbuke na niseme kama sina woga kuisema, hawa watu wenyewe walikuwa nasema président alienda négocier, oh alinégocier na wahalifu ambao walikuwa wanapigana nafasi fulani. Ukiangalia nyuma yake peut-être alikuwa anajivika tu ngozi ya kondoo na yeye ni mbwa wa mwitu. Anafanya vile peut-être iko de cœur na wale wahalifu. Na ningesema kama kivyangu mimi naweza sema au vita tu mwananchi anaweza jikomboa yeye mwenyewe, lakini ukichunga Amerika inakuya leo négociation, kesho itarudia. Tulienda Sun City, tulienda South Africa, kesho Angola, tunaenda Zimbabwe na mpaka na mpaka na gisi Yesu atarudiaka, tutakuwa tutuko ndani ya hii hali. Lakini tukisema Kongo inapigana, peut-être tunaweza jikomboa sisi wenyewe, tukingoja wengine bitaharibika tu kila siku fil.
Asante sana, asante kabisa.
Na mimi nitagusia kuhusu hii swala ya insécurité ndani ya nchi yetu.
Ndio.
Bwana journaliste, kwa kweli tumeteseka miaka mingi sana, na hii wakati ya utawala wa Mheshimiwa Antoine Felix Tshilombo inatusaidia sana bwana mtangazaji. Nikizani ndani ya hii 18 ambao président ambao alitoka hakukuwa najua kwanza valeur ya jeunesse, hakukuwa na promouvoir jeunesse. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na esprit tu ya kujenga ndani ya wazee. Akatudistraire sie jeunesse kutuonesha kwamba tukishajiimpliquer mu politique na nchi inapasha kuwa na changement. Voilà, tuna remercier Mheshimiwa Tshilombo. Élection ya kwanza depuis tunaanza uchaguzi mu 2006, élection ya kwanza ambao Tshilombo alipermettre jeunesse ijiimpliquer amo. Kama vile mimi nilikuwa candidate ku niveau national, kama vile bwana Samadari hapa hivi alikuwa candidate ku niveau national, mais depuis Kabila alikuwaka na utawala, hakuna siku aliweza kutuonesha kwamba jeunesse mkishaingia mu Assemblée nationale mtakomboa nchi. Ilikuwa tu ni kujenga ndani ya wazee, kwa sababu anajua wazee gisi umri wa miaka iko mingi na hawatakuwa na ile wakati ya kutafakari kwa ajili ya nchi. Voilà, ndaweza nikakwambia kwamba sécurité ya nchi yetu ni sisi wa vijana tutashimama na kusoutenir ma action zote za chef de l'État na tutamsaidia juu ya kuleta sécurité. Ni kama vile Mheshimiwa Excellence Honoraire Bitakwira alimzogelea président na wengi wakaanza kumpiganisha, lakini président alikia chunguza kwamba maoni ya huyu mtu itasaidia nchi, na leo wazalendo ndio ambao wanasaidia nchi. Ushaenda kwenye vita vya Goma, ni wazalendo ndio wako wanapigana sana na wanaaccompagner FARDC na FARDC inajisikia ile fierté. Voilà, hata sisi kama vile raia, gisi camarade hapa hivi alisema, ni lazima tujiimplique ili ya kuleta sécurité, tudénoncer wale wote ambao tunaona kwamba ni watu wabaya. Ni lazima tuko naenda ku serikali tunasema fasi fulani kuna mtu mubaya, na sécurité itakuwa ndani ya nchi yetu. Asante sana bwana journaliste.
Asante sana wapenzi watazamaji kwa kuendelea kuwa nasi muda wote huu. Tulikuwa hapa na waheshimiwa, tumezungumza mengi na mmeendelea kutufata na mmejua kile ambacho tulikiongea. Tuliongea kuhusu maendeleo ya nchi, tumeongea vile vile kuhusu siasa na mmeweza kupata, tumeulizana maswali baadhi na mmeweza kutufuatilia kwa yote. Vile vile tunao hapa wanamemba wa FIDEC ambao walizungumza mengi kuhusiana na différence ambayo iliyoko kati ya wanaume waliotumika kwenye magouvernement na vile vile na wanawake ambao wanaendelea kutumika. Tuko na Mama Fifi Masuka Saini ambaye anafanya vyema kwa muda huu. Vile vile tumepata ministre mwanamke na wana machache ambao wangeongeza ili kuhusiana na Mama Fifi Masuka na kuencourager wanawake kwa kuweza kutumikia nchi. Karibu.
Mimi kama vile président fédéral wa Sud-Sud, Richard Ngwata, kwa wale ambao wanijui jina, ninaweza nikafanya appel, bwana journaliste.
Ndio.
Ninafanya appel yangu ya kwanza ni mu niveau ya gouvernement. Tuko kwa wakati ya uchaguzi ya wagouverneur. Jana kulipitikana uchaguzi ya Assemblée nationale, Mheshimiwa Vital Kamerhe ndiye ambao alipita. Siku ya kwanza kutakuwa uchaguzi wa wagavana. Ninaomba président kama vile garant de la nation, Antoine Felix Tshilombo
Ndio.
atusaidie sana kwa sababu composition ya gouvernement, surtout ba gouverneur, atusaidie kukuwe wa gouverneur ambao wako na conscience ya kukuwa wa patriote wa nchi. Kama hauna conscience ya patriotisme, ndipo pale ambapo naingia ndani ya province, pahali ya kutumikia raia, unaanza tumikia njala yako.
Ingelikuwa vizuri wa gouverneur surtout hapa kwetu ku Sud-Kivu, tuko na ticket gagnant ni Purusi, Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano, watusaidie wakuwe wanaiga mfano ya Fifi Masuka kwa Lualaba, na kama ingelikuwa vema wakati watakapoanza madaraka yao, kama Mungu anasaidia wanapita, wamzogelee mama Fifi Masuka Saini, awaambie namna gani alifanya, zamiri gani ambazo alitembelea nazo ili province ya Lualaba leo itakate na ikuwe na développement vile sur le plan social kwanza, kwa sababu sisi tunachoka. Sud-Kivu tunachoka, bwana mtangazaji.
Ndio.
Ona vile gisi collègue wa Union Sacrée hapa hivi gisi anatuambia. Ni huzuni sana kuona nchi ambayo iko natupiganisha Rwanda, njo tena tuko napita barabara yabo na ngomo kuijenga hailombi kitu, bwana mtangazaji. Mataxes za mingi ziko za l'État. Par exemple hapa kwetu Uvira taxes ziko mingi sana za mairie, lakini mairie ni poubelle. Mais ukienda Lualaba, ukienda mu province ya Goma, ukienda hata Lubumbashi, ukienda hata hapa Kalemie, ni contraire. Lakini sisi mateso kwa mateso. Mais niliwaza kwamba tuko nateseka hivi ni kwa sababu province yetu tangu iko hatujawahi kuwa na mwanamke. Ingelikuwa vizuri wanamke wajishimame hako na tuwasapoti ili wapate nao ile gouvernorat, tuangalie nini ambao watafanyizia province yetu ya Sud-Kivu. Ya kufuata, nafanya appel ku population yote ya Uvira. Uvira, nataka kuambia kwamba hii chama ya FIDEC ni chama nzuri sana. Ni chama ambapo iko ndani ya nchi yote, République mzima ya Kongo, lakini ilikuwa bado haiyakuya mu Sud-Kivu.
Ndio.
Na kwa sasa ishakuwa hapa hivi mu Sud-Kivu, hapa Uvira ishakuwa, na bureau yetu iko hapa hivi ku Monument. Ni adresse ambao watu wote wanajua na inaonekana bila hata kuambiliwa. Ningeliomba wamama, wababa, vijana, wakaka wazogelee chama ili tuangalie kama mavision ya Fifi Masuka itatusaidia na sisi hapa Uvira na itasaidia na province yetu yote kufuatana na mwelekano ambayo iko nayo. Hata vijana wa Uvira ambao wanapatikana Kolwezi, ninafanya appel kwao wajitahidi sana pale pa Kolwezi, wazogelee chama yetu ya FIDEC. Nadhani lundi kutakuwa élection ya bagouverneur, waende nao kuangalia, washiriki na wengine wa vijana wa Lualaba wakati watakapofanya marche ya soutien na watakapofanya ile tendance ya kuchunga marésultats, nao wakuwe pale, kwa sababu wakati kuko représentativité Lualaba ya population yetu ya Uvira, itapatia hata nayo chama nayo nguvu. Uvira, ninawaomba sana tushikamane kwa mkono ili chama yetu ya FIDEC tujue nini ambayo itakuwa kesho. Unajua ndani ya siasa, bwana journaliste, Kuna wengi ambao wanawaka naangalia tu karibu tu.
Ndio.
Kuna wengi ambao hawajui kwamba ndani ya siasa ni kuteseka kwanza kadogo. Lakini kama uko visionnaire, ninakuita ukuye ndani ya FIDEC. Ninaamini ya kwamba pamoja na mama Fifi Masuka Saini Thérèse, tutaangalia gisi mambo itakwenda vizuri ndani ya Uvira. Angalia leo ni émission ya kwanza yenye Union Sacrée unatuinvite pamoja na quand même, nadhani kwamba itaporter résultat mzuri na kuleta changement ya mentalité ndani ya watu. Asante sana bwana mtangazaji.
Asante sana vile vile, na asante kwako mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi muda wote huu. Partager ama share habari hizi kwa wengine ili uweze kuzipata, na pia kama hujasubscribe channel yetu tunakusihi uweze kusubscribe. Ulikuwa nami muda wote huu Alimasi Desire, nilikuwa na waheshimiwa hapa vile vile, tunakusihi asante sana.
Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda, qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, Il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 $. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.